Shida Masamba mnayemwona kwenye Kombolela sio yule, sio Shida Masamba wa Kombolela tu. Nimetoka huko kwenye kufanya kazi za bure. Nimefanya kazi za bure sana. Yani unapewa mikataba afu uelewe unacheza sini, unacheza filamu unaikuta sokoni wewe tamia hujapewa. Si unanielewa vizuri?
Kwako kwenye uhalisia wa maisha yako umeshakutana na mahusiano namna hiyo?
Sitaki hata kuyaona. Sitaki hata kuyaona. Wala siombe watoto wangu wapate mahusiano mabovu kama haya.
Okay. Kwa vitu vya haraka haraka labda pengine kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu, kwa wadada pia uwashauri kipi na kipi ambacho pengine labda wazingatie?
Tusiangalie muonekano wa mtu. Watu wengi, wanawake wengi sasa hivi wanaangalia muonekano. Unanielewa vizuri, ndio to cost. Tunaangalia muonekano, hatutaki mwanaume ambaye ni mchapakazi. Wewe unaangalia tu na body nzuri, anafanya nini, mradi uongozane naye watu wakupige makofi. Sio kweli. Baba bora ni yule ambaye anaweza kutafuta, anaweza kuhandle familia. Lakini mwanaume yupo tu anataka kutafutiwa, jamani wewe, hapana, hapana. Au mtu anakaa tu kwa baba yake na mama yake toka amezaliwa, yuko kwa baba yake na mama yake. Anakuoa wewe, anakupeleka kwa baba yake. Hela ya kula atoe baba yake. Everything, familia, haiwezekani. Okay, fine. Mnazaa mtoto, mnampa mazingira gani? Watoto wanahitaji matunzo, wanataka kusoma, wanataka kufanya nini? Kama vile mzee Kikala. Tamuua yule mzee kwa pressure unajua.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sawa bwana, madam Shida yupo kwenye shida za hizi, sijui ni shida, sijui ni raha, tuseme hizi raha.
Kule kwa Kobis. Hizi raha.
Mbona umependeza?
Asante.
Unajua umeni surprise.
Na uzuri unachangia.
Kwenye maisha ya kawaida lifestyle yako iko vipi? Wewe ni wakishua au unatokea Temeke kule kwetu Mwananyamala?
Mburahati Mianzini Uswahilini ile mbaya. Lakini Shida yule wa Amin Salama Ulaya wa Mburahati Mianzini. Niliokuwa nao mtaani wananijua. Sichezi hata taarabu mimi.
Mburahati Mianzini unakuhitaji?
Salama Ulaya.
Salama Ulaya.
Yes.
Kumbe ni mtu maarufu toka mtaani.
Vibaya mno.
Kipi ambacho kinakupa maarufu mtaani kabla ya watu kukuona kwenye Kombolela?
The way nilivyo nice, ni charming, huwa si yani na compare na mtu yoyote.
Sawa sawa. Maisha ya Kiswahili jinsi ambavyo unacheza mule, siku ukasema ubadilishiwe character uje ucheze kwenye kishua, unahisi utafiti?
Vibaya mno.
Usiniambie.
Nimezaliwa Uswahilini lakini sijalelewa Uswahili, sijalelewa kwenye maisha fulani hivi, babangu mkali, gate kali hivyo yani.
Umelelewa vipi? Okay. Tofauti na jinsi tunavyoona mule.
Wala hata siwezi kusasambua mimi maisha halisi. Wala sichezi kigodoro mimi.
Sawa sawa. Sawa. Watu ambao wana tabia kama za mume wako Kobis, wanaume kama hao. Unasikitika.
Tusikitike kwanza. Yaani hapana.
Wanawake ambao wameolewa na wanaume wenye tabia kama za mume wako mule kwenye Kombolela, unawaambia nini?
Tusikitike tu, tusikitike.
Kwani tusikitike?
Yule ni msalaba. Kama ni donda ndugu. Jitu alijisogezi. Ukilifosi sana linaenda kubeti, likitoka kwenye kubeti linaenda kutapeli. Yaani jamani. Hapo bora mafanikio yanakuja na majanga. Mama vidonda wala nini jamani. Jamani nawahurumia wanawake wote mnaolewa na watu kama Kobis Kikala, nawaonea huruma.
Imekuwa ni mtihani.
Mtihani mkubwa. Mwanaume hataki kufanya kazi, tuache utani unajua. Yaani kama mwanaume hataki kujisogeza kufanya chochote, yupo tu anasubiri wewe ukatafute. Ni bad. Na ni yani kwenye reality wapo wengi sana. Wengi. Yaani sitaki kuzungumzia sana lakini mimi nishakutana na watu ambao wanalalamika. Yaani mtu anabeba kisamvu, anazungusha kwenye ndoo, anauza nyumba kwa nyumba, anakwambia mume wangu amelala nyumbani. Unamuuliza kwa nini unaruhusu alale nyumbani? Basi tu amelala. Kwa mwisho wa siku baada ya kununua unamsupport tena hela nyingine. Usijui unanielewa?
Sio mapenzi.
Mapenzi gani ya uchizi ule? Huwezi kumpenda mtu kama Kobis kwa kweli. Yaani mtu anakaa kwa babake, hawezi kujinunulia hata shuka, hawezi kununulia hata nguo, hawezi kutunza chochote. No, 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 no. Bad.
Kwako kwenye uhalisia wa maisha yako umeshakutana na mahusiano namna hiyo?
Sitaki hata kuyaona. Sitaki hata kuyaona. Wala siombe watoto wangu wapate mahusiano mabovu kama haya.
Okay. Kwa vitu vya haraka haraka labda pengine kabla hujaingia kwenye mahusiano na mtu, kwa wadada pia uwashauri kipi na kipi ambacho pengine labda wazingatie?
Tusiangalie muonekano wa mtu. Watu wengi, wanawake wengi sasa hivi wanaangalia muonekano. Unanielewa vizuri, ndio to cost. Tunaangalia muonekano, hatutaki mwanaume ambaye ni mchapakazi. Wewe unaangalia tu na body nzuri, anafanya nini, mradi uongozane naye watu wakupige makofi. Sio kweli. Baba bora ni yule ambaye anaweza kutafuta, anaweza kuhandle familia. Lakini mwanaume yupo tu anataka kutafutiwa, jamani wewe, hapana, hapana. Au mtu anakaa tu kwa baba yake na mama yake toka amezaliwa, yuko kwa baba yake na mama yake. Anakuoa wewe, anakupeleka kwa baba yake.
Hela ya kula atoe babake. Everything familia haiwezekani. Okay, fine. Mnazaa mtoto mnampa mazingira gani? Watoto wanahitaji matunzo, wanataka kusoma, wanataka kufanya nini? Kwa babu kama vile mzee Kikala, tutamuua yule mzee kwa pressure unajua. Tutamuua.
Tamdanjisha.
Ala, pale yenyewe tushamchanganya bado kumuua kabisa.
Okay. Kunakuwa na maneno rafudhi fulani hivi na maneno ambayo unaga unayatumia mule ya Kiswahili sana. Unaambia kitu poa tu, yani kuna maneno fulani yale ya ndichi kabisa yale. Yale uwaga unayakuta kwenye script au kuna ambayo mwenyewe uwaga unaongeza kutokana na kuishiji wako wa mtaani?
Aisee, mimi mwenyewe hata sielewa. Yaani kuna kipindi yaani najikuta kama msela sana huyu, afu nikikaa pembeni sasa, mimi nimefanyaje pale? Yaani sielewi. Kwa kweli namshukuru bosi wangu aendelee kunitia uchizi tu bila penda.
Okay. Inakufurahisha zaidi.
Ah, vibaya mno, enjoy kucheza vile ya.
Okay. Ni karakta ambayo unahisi imekupa heshima kubwa mtaani.
Yeah.
Okay.
Sio Salama Ulaya tena, ni Shida Masamba. Hadi familia, hadi kwenye familia saizi wanasahau jina.
Shida Masamba. Okay. Maoni ya watu wako wa karibu wakiwepo wazazi, watu wanaokuheshimu wanapokuona kwenye ile karakta.
Kawaida wanachukulia kawaida, ile ni kazi kama kazi nyingine, na hata waumini wenzangu kanisani wanachukulia ni kawaida.
Hivi ni mtu wa kanisa kabisa.
Vibaya mno, nikitoka huko ni kanisani, nyumbani hivyo.
Haiwasumbui, hawajawahi kushangaa hata kuuliza bwana hivi pale?
Wala mchungaji wangu alisema tu mama, fanya ni kazi, fanya hivyo.
Huo ni mchungaji.
Namshukuru Mungu ambariki na nampenda sana.
Sawa sawa. Sawa, waambie wadada wengine mafanikio ambayo hadi sasa hivi Shida Masamba yuko nayo kwenye hii sanaa.
Mengi. Kwanza tu kujuana na watu, watu kujuana nao kukupa ile heshima ni mafanikio tayari. Hicho ni cha kwanza. Mengine mengi kwa sababu nalipwa vizuri na Abdul, yeah. Kwa ninaamini kwamba nitaendelea kufanya vitu vizuri, hakuna siku nitamsurprise kwenye hela zake anazonipa.
Acha bwana, hii surprise umeiongelea sana, naomba utualike siku hiyo.
Yeah. Kabisa kabisa.
Nataka kushusha range ni. Naona gorofa naimalizia.
Hamna, Mungu atakachobariki ndio hicho hicho.
Okay. Sawa bwana, msalimie sana Abilai.
Zimefika salamu.
Sema yule mwanao yule. Na unayaweza.
Umeona eh? Nimezaa kifaa kudadadeki.
Kipata kifaa mtoto kifaa.
Kichanganya mtoto wa baba naye kifaa.
Kifaa zaidi ya kifaa.
Hatuuani lakini mambo yatasonga hivyo hivyo kiubishe bishi.
Okay. Okay. Sawa. Sasa hivi mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na Shida Masamba, misingi ipi inabidi aizingatie ili kukupata ukamfanyie poa kama ulichokifanya kwenye Kombolela?
Tunakaa chini tunazungumza. Shida Masamba anachoangalia tu sio maslahi makubwa, lakini usimbane sana. Kwa sababu unajua sanaa inachukua muda mwingi. Unapoingia mkataba na mtu kufanya kazi, ina maana unatakiwa kufanya kazi. Usimsumbue bosi na yeye asikusumbue. Hivyo ni mazungumzo tu, tunakaa chini tunazungumza, ikiona inafaa basi tunafanya kazi.
Kwa ni mazungumzo tu.
Wala hata sina oh, si una ringa nitamsumbua. Mimi simsumbui bosi. Na wafanya nao kazi wanajua.
Na malipo yenu, system ya malipo inakuwaga vipi? Mnalipo kwa sini au kwa series nzima mpaka ishe? Vipi?
Hayo ni mambo ya ofisi, siwezi kuzungumzia.
Kwa nini jamani?
Hapana, hiyo siri ya ofisi ndugu yangu.
Lakini kesho kesho kutwa ikitokea scratch waga mnakuja kwetu mnajua jamani hivi na hivi tusaidie.
Siamini kama nitafikia huko kwa sababu yani niseme tu ukweli, bosi wangu ananilipa vizuri kabisa, kwa sababu nikwambie kitu.
Ni wewe huyu leo unazungumza hivi.
Yeah, na nitazungumza kesho na kesho kutwa kwa sababu Shida Masamba mnayemwona kwenye Kombolela sio yule, sio Shida Masamba wa Kombolela tu. Nimetoka huko kwenye kufanya kazi za bure. Nimefanya kazi za bure sana. Yani unapewa mikataba afu uelewe unacheza sini, unacheza filamu unaikuta sokoni wewe tamia hujapewa. Si unanielewa vizuri. Kwa hiyo najua ninachokizungumza. Ndio maana nikasema tukae chini na bosi tukazungumza tukaelewana, mimi nafanya kazi. Bora hichi ninachopewa kuliko vile ambavyo nilikuwa nafanya.
Yeah. Kwa sasa hivi Abdul anawatendea haki.
Vibaya mno. Yaani kwa kweli namshukuru.
Unaweza ukasema unaishi kupitia unachokipata kwenye Kombolela au kuna mitikasi mingine ambayo unaifanya?
Mitikasi ni mingi. Mimi back kabla sijaanza kurudi, yani sio kuanza, kurudi kwa sababu nimefanya nyuma huko. Umeelewa eh? Kwa toka nimerudi, I mean kabla sijarudi nilikuwa mimi ni mpishi. Aha. Kwa hiyo nilichoongeza sasa hivi ni UMC, napika kwenye sherehe mbalimbali na hiyo ndio kazi ambayo ilinifanya nisomeshe na watoto niishi bila tatizo.
Yeah. Sasa kipi ambacho pengine labda umekiweka kama kwenye game unasema kwamba da hapa nafanya sanaa yangu lakini hiki nisifanye nacho masiala hata siku moja, kinaweza ikanifelisha.
Amini muda. Yaani kama tunakubaliana muda, huwa napenda kufuata muda ili nisiharibu kazi ya mtu. Naheshimu sana kazi ya mtu.
Fanya kazi na mtu ambaye uko nje ya muda.
Mimi mwenyewe huwa sipendi. Yaani napenda ahadi nzuri. Kama tukisema tunaanza saa 2, tunaenda hivyo. Natakiwa kufika pale saa 2, nitafika saa 2. Labda itokee excuse ambayo nitaizungumzia pia kwenye uongozi wanielewe. Yeah.
Mbali na yote yanayoendelea kwenye Kombolela mule, mtu gani ambaye ni rafiki yako wa karibu sana? Huwaga imaliziki siku lazima mtazungumza, lazima mtawasiliana? Hakuna. Hadi unamfikiria shida.
No, yani nikisema ninazungumza kila siku na rafiki yangu, na mimi sina rafiki, mimi nina ndugu. Yeah, ukisema rafiki, urafiki unaweza ukavunjika wakati wowote. Kwa sababu mnaweza mkagombana, mkafanyana kitu hivi ukakasirika ukaachana naye. Lakini rafiki yako ukimgeuza ndugu yako, ina maana mtavumiliana kwenye shida na raha. Kwa hao ni nao.
Kama nani?
Wengi, nao wengi.
Hutaki kuwataja.
Zangu, ya naona wapo Fatma, Lucky, yeah.
Sawa, asante sana madam.
Asante.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.